Yesu, tuko mbele zako. Watoto wako tunahitaji kusikia kutoka katika madhabahu yako takatifu. Kile ambacho umekiachilia kwa Roho wako akapata kusema nasi na kutufundisha. Tu tayari kusikia na tuko tayari kupokea. Ukatuwezeshe kuyatendea kazi pia katika maisha yetu, ili Kristo Yesu ukapate kutukuzwa katika maisha yetu. Tazama, katika udhaifu tulio nao bado tunahitaji neema yako iendelee kuwa pamoja nasi na ikajae kwa wingi ndani yetu, ili ikatuwezeshe kuweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nzuri ya kujifunza mbele za Bwana. Wacha neema ya Mungu itoshe saa hii atakapoanza kusema nasi siku ya leo, ambapo tunaendelea na somo letu la uhakika katika wokovu ambayo tuliopokea. Tunajifunza somo hili ili tuweze kuimarika ndani ya wokovu wetu, tuweze kuwa na uhakika katika kile ambacho tulichokipokea. Watu wengi wamepokea wokovu, lakini mashaka yamekamata nafsi za watu na watu wakakosa uhakika katika wokovu ambao waliopokea. Lakini wacha Roho wa Mungu leo aseme na sisi yale ambayo amedhamiria, ili maisha yetu yatoke katika hatua moja na tuweze kuingia katika hatua nyingine. Mungu akubariki wewe uliyefika, maana neno hili ni lako. Amen. Basi tuna mahali tuliachia, tulikuwa tunajifunza, tulikuwa kwenye namba 5 tukijifunza kuhusu kujizoeza kuishi maisha ya utakatifu. Tukaangalia mistari mingi tu. Mstari wa mwisho ambaye tulimaliza nao ulikuwa ni Yohana wa kwanza sura ile ya 3, ndio tuliangalia hapo sana. Na tukaona kabisa kwamba ni jinsi gani sisi wana wa Mungu twapashwa kuwa. Tutaangalia mstari wa mwisho ili tuhame hapo leo, tuanze kipengele namba 6. Mungu, neema Mungu kitosha tumalize na namba 7 leo. Maana tulikuwa na vipengele 7. Wafilipi sura ya 2 mstari ule wa 14. Tunaangalia kujizoeza kuishi maisha ya utakatifu. Kujizoeza kuishi maisha ya utakatifu. Wafilipi hiyo sura ya 2. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 16 inasema, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu, mkishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujitaabisha bure. Haya ni maneno ambayo Paulo alikuwa akisema katika jamii ya Wafilipi, akiwafundisha, akiwaonya, akiwasaidia kupitia neno la Mungu kwamba katika maisha yao ya wokovu waliopokea sasa wahakikishe kwamba wanatenda mambo yote pasipo manunguniko, kwa maana waepuke manunguniko, kwa sababu kukaa ndani ya manunguniko kunaweza kukatuangamiza ama kukakuangamiza. Na hayo ndio alikuwa akisema na jamii hii, na tunaiona hiyo pia hata wakati wa Musa, wakati wa taifa la Israeli waliangamia jangwani. Walitoka watu wengi kutoka Misri, lakini walifika watu wachache. Tena walifika wale ambao sio waliotoka Misri. Kilichofika nchi ya Kanani ambayo Mungu aliahidi taifa la Israeli ni wale wachache watoto waliokuwa wamezaliwa safarini, ambao wao walizaliwa wakakuta wanasafiri. Kwa hiyo walizaliwa wakakuta hayo ndio maisha, hawaelewi chochote kwamba wazazi kitu gani kiliendelea, walitokea wapi na nini. Ni kwa kuhadithiwa, kupewa historia ndio wakawa wanajua. Lakini hao ambao hawakuyaona yale mateso ya kule Misri waliishi vizuri, lakini waliweza kufika katika nchi ya ahadi. Lakini wale waliotoka, kwa sababu walinungunika sana, basi walifika mahali Mungu hakuwaruhusu, yani kwa lugha nyingine waliangamizwa njiani. Ni hali ambayo sisi kanisa tusipokuwa waangalifu katika maisha, maneno ambayo tunayatamka mara kwa mara katika vinywa vyetu, tunajikuta kwamba labda tunaishi katika manunguniko pasipo sisi kujua. Na manunguniko yanaweza yakatufikisha mahali ambapo ni pabaya. Ni mambo ya kawaida unaweza ukayaona, lakini haya yanaweza yakakufanya mlango wa mbingu tusiweze kuuona. Kwa hiyo Paulo anasema na kizazi hiki cha Wafilipi kwamba muyatende mambo yote pasipo manunguniko. Hakikisha kwamba, unajua anapowaambia mtende pasipo manunguniko ni kwamba anawaambia jifunzeni kushukuru. Hata yanapowatokea mabaya msinungunike wala msilalamike kwamba kwa nini hili limenitokea, bali mumshukuru Mungu katika hilo ili kuepuka dhambi hii ya manunguniko. Anawaambia pia wasikae katika mashindano, unaona, ili wapate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi. Kwamba katika kizazi hiki ambacho kinaonekana mbele za Mungu kwamba kimepotoka na ni cha ukaidi, tusijikute tuko katikati yao, kwamba Mungu anapotafuta kanisa lake halioni, kumbe wewe umeshaingia humo ndani ya maisha ya manunguniko na mashindano, alafu unajikuta na wewe unapotoka pamoja na wale wanaopotoka. Lakini kwa sababu umeokoka, umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, una safari ya kwenda mbinguni, yako mambo ambayo lazima uyaache, na mengine haya Paulo alikuwa akisema nao. Yako mambo mengi, lakini nimechukua tu hichi kifungo kimoja kitusaidie. Kwa hiyo anawaambia sisi tuliookoka tunaonekana kuwa mianga, yani sisi ni mwanga mbele ya watu ama watu ambao hawajaokoka ama katika ulimwengu. Kwa hiyo sasa sisi kama mwanga tunatazamwa ama tunaonekana kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika maisha yetu, katika kujizoesha kuishi maisha matakatifu, tuepuke mambo ya kunungunika mbele za Mungu, na tuepuke maombi pia ya kunungunika, tuepuke maisha ya mashindano. Ridhika na kile ulicho nacho ukimsubiri Bwana akutendee. Usijiingize kwenye mashindano ukajikuta umeshaingia mahali pagumu pa kumkosea Mungu. Maana kila Mungu anachohitaji kutoka kwako ni wewe uweze kuishi katika kumpendeza ili yeye apate kujidhihirisha kwako. Sasa tunaposhindwa kuishi katika kumpendeza, ndiyo Mungu anashindwa kujidhihirisha na uweza wake unashindwa kujidhihirisha, ndipo sasa tunaingia kwenye mashindano. Kwa sababu kuingia kwenye mashindano ni kulazimisha vitu viweze kufanyika ambavyo labda sio wakati wake, ama sikustahili kuvipata, ama sikustahili kuwa hivyo kwa sababu ya. So, Paulo hapa anasema na kizazi hichi cha Wafilipi, na wacha hili neno liwe fundisho kwetu leo, tujue kabisa kwa sababu tumempokea Yesu, basi tujizoeshe kuishi maisha matakatifu kwa kuepuka yale mambo ambayo yanaweza yakatuingiza mahali ambapo ni pa kumkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani sana na kutaka sana kwa bidii kila siku kuwa kama vile Kristo alivyo, kwa sababu hakuna jambo lisilowezekana, hilo linawezekana kuwa kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nasema linawezekana, ndio maana kuna watu pamoja na kwamba ni wachache wameingia mbinguni. Kwa hiyo inawezekana. Ni wale waliodhamiria ndio wataweza kuipata nafasi hiyo, kama tunavyojifunza katika somo la Jumanne kwamba njia ile ni nyembamba, basi tudhamirie na tukubali kupita katika njia nyembamba ili tuweze kufanana na Kristo na tuweze kuingia katika nchi ya ahadi aliyotuahidia. Tusije tukawa kama taifa la Israeli tukajikuta tunaishia njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunahama katika hicho kipengele cha tano, nilikuwa najaribu kukimaliza, alafu sasa tunaingia katika kipengele cha sita. Kipengele cha sita kinahusu kuhudhuria ibada. Nakumbuka kuna siku moja nilisimama nikasema kutokuhudhuria ibada ni dhambi. Yaani ile tu mtu amezoea kwamba leo siendi, kesho siendi, yaani ni dhambi na unaandikiwa X. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo, hilo sasa kama mwana wa Mungu uliyempokea Kristo unapashwa ulifahamu. Unapashwa kufanya nini? Kufahamu kwamba tunapashwa kuhudhuria ushirika na watakatifu. Yaani ushirika kama vile sasa tumekuja kanisani, huu ni ushirika. Amen. Twapashwa kuhudhuria ushirika. Twapashwa kuhudhuria ushirika. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili Kuna vitu tutajifunza tena hapo kuhusiana na kuhudhuria ibada ama ushirika. Ushirika ndio neno sahihi kwa sababu mnahudhuria ushirika, ni kwenda kuwa na ushirika na Kristo na watakatifu wengine. Ya Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari ule wa 30 na nitaanzia 37, 36. Biblia inasema, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa. Na siku ile wakaongezeka watu wapate 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 43 anasema kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hawa walisikia habari za Kristo, na waliposikia habari za Kristo wakasema sasa nafsi zao zikawa zinahukumiwa. Ndio akasema sasa tufanye nini? Mioyo yetu inachomeka, tumetambua kwamba sisi ni wakosaji. Ndio Petro akawaambia haya, tubuni ili msamehewe dhambi zenu. Na tunaona hatua ambayo zilikuja kufata baada ya kutubu ni kuanza kufundishwa, kukaa chini na kuanza kufundishwa. Kwa hiyo wakakaa wakidumu. Maana ya kudumu ina maana kwamba ni watu walikuwa hawakosi. Ndio maana ya kudumu, kwamba kila walipokuwa wanahitajika walikuwa wanapatikana kwa ajili ya mafundisho. Kama walikuwa wanafanya kila siku mimi sijui, kama walikuwa wamepanga kwa namna gani sielewi, lakini walidumu kwa maana kwamba walikuwa wanapatikana na walikuwa wanafundishwa, kwamba walimaanisha, walidhamiria kukaa chini ya mitume na kuweza kupokea mafundisho ili yaweze kuwaimarisha. Na wakawa katika ushirika mmoja, kwamba ule ushirika sasa walikuwa wakinia mamoja. Maana tukizungumzia ushirika tunazungumzia kunia mamoja. Kunia mamoja kwa maana kwamba mnapokuwa mahali kama hivi sasa tunasema tuko katika ibada, yani sio ibada, tuko katika huduma, hapa ndio hemani kwetu, kwamba sisi tulioko ndani ya hema hii twapashwa kunia mamoja. Nafsi zetu lazima ziunganishwe katika ulimwengu wa roho, ndipo miili yetu itaweza kuunganishwa na katika ulimwengu wa damu na nyama, ndio tukania mamoja. Kunia mamoja kwa maana kwamba kila aliyetakiwa kufanya hiki alikuwa tayari. Na ndio maana ukiendelea kusoma pale chini, baada walipopata hofu, Biblia inasema kwamba walikaa pamoja wakaangalia katika wale watu waliookoka wengi, wakakuta kuna watu wengine walikuwa na uhitaji, walikuwa wako ni maskini, hawana uwezo. Kwa hiyo pale wakasema hapana, kwa sababu wamekuwa na ushirika mmoja, wamenia mamoja, wakasema haiwezekani, tusimame pamoja, tusaidiane. Hilo walilipanga wao, hawakuwekewa kanuni, hawakuwekewa sheria na mtu, walilipanga wao. Ndio wakaona hapana, tuone namna gani ya kuwasaidia hao. Sasa tufanyeje? Haya, mwenye hiki basi tulete, mwenye hiki lete, mwenye nguo lete, mwenye chakula lete. Haya, wengine wakaamua okay, mimi basi niuze kiwanja nilete pesa zitasaidia kwa yale maeneo yanayohitajika fedha. Wakafanya hivyo, na ndio kisa cha Anania na Safira kufa. Maanake wao walifanya hivyo ndio uweze kuelewa kabisa Mungu anaheshimu hiyo sana, na Mungu alikuwa katikati yao katika ule umoja na ule ushirika waliokuwa nao. Wakati mwingine unaweza ukafikiri kwamba ni sisi tu twafanya, Mungu haoni, lakini anaona. Ni mpaka pale utakapoona kwamba kuna jambo amelitokeleza. Kama Anania na Safira hakufa, yamkini wangedhania kwamba ni sisi tu tumefanya.
Lakini sasa ilipotokea tu Anania akadanganya na Safira, walipokufa ndio kila mtu akashtuka akasema, wow, kumbe Mungu anaona. Kumbe Mungu katika hili. Kumbe Mungu anaheshimu yale mapatano, ile nia yetu moja, ule ushirika tulionao. Kwa hiyo Mungu anaheshimu na anakuwa yuko katikati yenu. Lakini mnapokuwa mmekaa, huyu yuko kivyake, mmekaa katikati mwagombana, huyu yuko hivi, huyu anawaza hivi, huyu ameenda hivi, huyu hataki kufanya hivi, huyu. Sasa mnakuwa mmegawanyika. Bwana hawezi kukaa katika ushirika wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo twapashwa kunia mamoja. Hiyo ndio tabia na ya maisha ya watu waliookoka. Kwa hiyo mnapokuwa watoto wa hema moja, hakikisheni munaishi kama ndugu mliozaliwa tumbo moja. Tena zaidi ya hapo, kwa sababu hata ndugu wa tumbo moja wanagombanaga pia. Wengine hata hawazungumzi, wengine wanapigana, wengine wanadhulumiana. Lakini sisi tuvuke mipaka hiyo na tuweze kuishi sawasawa na maagizo yake Mungu kama anavyotuelekeza, kama tunavyosoma mahali hapa. No. Huu ushirika wao uliwafanya wakafanya mambo makubwa. Wewe fikiria, walianza kidogo, lakini mpaka wanafika mahali watu wanaenda kuuza mali zao kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Kulikuwa na wajane, kulikuwa na wahitaji, kulikuwa na wazee na kadhalika kadhalika kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni tabia ya kanisa walichokuwa wanafanya wakati huu. Walidumu katika ushirika, na kwa sababu ya kudumu katika ushirika waliweza kushirikishana ile mipango yote waliokuwa nayo. Umeona? Kwa hiyo mnakubaliana mkiwa pamoja, kwa sababu hakuna mtu aliyekosa kwamba leo huyu yupo, kesho hawa hawapo. Mnakubaliana kitu leo, wiki nyingine wao hawapo, wanakuja wengine ambao tena ndio hata hawajui mliongea nini. Kwa hiyo mnajikuta kwamba hakuna kitu kinaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kinaenda kwa sababu kila mmoja yuko kivyake. Hilo ndio ambalo linatufundisha hapa. Lakini hao walidumu. Kwa hiyo yote waliokubaliana walikuwa pamoja, yakaingia kwenye masikio yao, wakakubaliana, basi agano likawa limewekwa pale kupitia makubaliano yale, wakaingia kwenye utendaji. Mwenye navyo, mwenye hiki, mwenye hiki akaleta, kama sisi tunavyofanya sasa hivi. Mwenye nguo, mwenye nini, mwenye nini, tunaleta ili tuweze kuona, kwa sababu tunaingia kwa ajili ya kazi ambayo tunajua sasa tunavuna nafsi za watu. Tutakutana na watu wa aina mbalimbali, tutakutana na wengine wana uhitaji wa aina fulani, basi ule uhitaji walio nao, basi ndio tunaanza kujipanga mapema. Yale ambayo yanawezekana kufanyika sasa hivi yanafanyika, na yale ambayo yatakuja kufanyika baadaye, kwa sababu bado ndio safari imeanza, sehemu bado ni nyingi, na bado tunatembea katika roho, na tutafika mahali tutaona jinsi ambavyo Mungu atakavyotukuzwa kupitia hayo. Kwa hiyo tunawaona hawa walikaa pamoja, wakashirikiana pamoja, na katika hayo yaliweza kufungua hata na milango ya watu wale ambao walikuwa hawana, walikuwa wahitaji, wakaweza kufanikiwa, wakapata, wakaishi, na kanisa likaendelea kukua, likaendelea kuongezeka, watu wakaendelea kujifunza kuona jinsi gani kanisa la Kristo ambaye Kristo alishaondoka, lakini wao bado wanaishi katika zile kanuni za Kristo. Maana waliishi katika kanuni za Kristo kwa sababu Kristo alijitoa. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni kanuni yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo aliutoa muda wake na kila kitu. Kwa hiyo akaacha enzi na mamlaka, akaja akakaa akafanya kwa uaminifu wote. Hakusema kwamba baba, mimi naomba tu nirudishe mbinguni kidogo Bwana, maana huku tena naona mambo yamekuwa ni magumu sana. Hamna. Naomba nije nikafanye kazi fulani nilikuwa nimeisahau. Hamna. Alikaa hapa mpaka akamaliza kazi yake. Kwa hiyo na sisi twapaswa tuwe committed, yani tuwe tudhamirie, alafu kisha tujitoe kwamba tunaamua kujitoa kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia hata katika Agano la Kale, tukienda katika kitabu kile cha Walawi, tuangalie na Agano la Kale walifanyaje. Agano la Kale sura ile ya kitabu cha Walawi sura ile ya 23. Ushirika wa pamoja kukutana haukuanza sasa, ulianza tangu kwenye Agano la Kale, na aliyeanzisha ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe ndiye aliyefanya siku yake, na kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2, maana aliiweka ile siku ya saba ndio akaitaja kama Sabato katika agano lile la kale, kwamba hiyo ni siku yake ya kustarehe. Anastarehe na nani? Na uumbaji wake. Ilikuwa ni siku ambayo anakaa akiangalia uumbaji wake anafurahi. Kama alikuwa anazungumza na uumbaji wake, Kama alikuwa anafanyaje na uumbaji wake, lakini ilikuwa ni siku yake ya kurelax na uumbaji wake. Ukisoma hiyo Walawi, mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 3 anasema mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa. Sabato ya kufanya nini? Ya kustarehe kabisa. Kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote. Yaani Mungu akaitaja hiyo ni siku ya kufanya nini? Kustarehe kabisa. Kwa nini aliwaambia hivyo? Kwa sababu ni siku yake. Yeye ndo alianza, na wakati akifanya uumbaji, ndio maana tunasoma kwamba aliumba kwa siku 6, akakamilisha kuumba ama akakamilisha uumbaji wake. Siku ya 7 yeye ndo aliyeanza wa kwanza kukaa katika ushirika na uumbaji wake. Yeye ndo aliyeanza akakaa ushirika wake na uumbaji wake akiwa anaifurahia ama anafurahia uumbaji wake. Ndio akawaambia na iwe ni starehe kwenu. Akaifanya kwamba ni siku ya kustarehe, maana haikuishia pale katika sura ya pili ile kila kitabu cha Mwanzo kwenye uumbaji, bali bado alitaka kuendelea kukaa na uumbaji wake.